Lakini kuonekana kwake ni ishara gani, mwenyekiti?
Kuonekana kwake ni ishara kuwa yupo na uwepo wake yeye mwenyewe amethibitisha, kwa sababu tangu tunapata goli la kwanza ambalo lilikuwa ni la kusawazisha mpaka goli la mwisho naye akawa anashangilia. Sasa ni jambo ambalo unatakiwa wewe mwenyewe utumie akili yako kujiuliza.
Na akipiga kabisa jezi ya mnyama.
Yaani hilo ni jambo ambalo unatakiwa upate majibu yako wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako.
Mpanzu yuko Msimbazi sasa.
Ameonekana.
Mwenyekiti, naona una furaha sana siku ya leo baada ya timu kufuzu kuingia makundi.
Nina furaha kwa sababu tumemaliza mchezo kwa salama. Nina furaha kwa sababu tumepata support kubwa ya washabiki wetu. Lakini nina furaha zaidi kwa sababu wachezaji na benchi la ufundi imefanya kazi ambayo tulitegemea waifanye.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kwa namna gani jinsi ambavyo timu imecheza na matarajio yao ni yapi katika msimu huu? Na
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Waendelee kuunga mkono timu yao. Wale ambao walikuwa na mioyo ya kujitolea wamejitokeza kwa wingi leo, lakini tulitegemea kwamba leo tungepata full capacity. Ila mambo mengi, ratiba nazo zimekuwa nyingi na mambo mengi magumu. Tunawashukuru wale waliojitokeza na tunawapa pongezi kwa mioyo yao ya kujitolea. Na sasa tunaangalia kwenye mashindano mengine katika ligi na kadhalika.
Mwenyekiti, project imeonekana kulipa, kufanya mabadiliko ya kikosi na mwenendo wa timu unaonekana kuwa mzuri.
Nachoweza kusema kwamba nimesema tangu awali, labda pengine ninyi mlikuwa mjafika, kwamba ujenzi wa timu ni hatua zinazoendelea. Yaani leo tunajenga, timu inacheza, tunapoona pana mapungufu tunaendelea kujenga hivyo hivyo mpaka tutafikia hatua timu itarudi katika hali nzuri zaidi.
Tunaona baadhi ya maoni kutoka mashabiki kuhusiana na mchezaji Elia Mpanzu. Vipi kwenu kwenye bodi ya viongozi, kuna lolote kuhusiana na mchezaji huyu kutua ndani ya klabu ya Simba?
Nimejibu swali hilo awali. Huwezi ukaona kinywa kinazungumza alafu ukauliza mdomo uko wapi.
Inamaanisha nini hiyo, kiongozi?
Inamaanisha nilichosema,
Mwenyekiti, wewe umepitia misukosuko mingi sana kwa mashabiki wakikusema hapa na vile, huo una lipi la kuambia mashabiki?
misukosuko ni jambo la kawaida katika binadamu, lakini pia mimi naongoza timu ya mpira, siongozi madrasa au siongozi taasisi ya dini. Kwa hiyo watu wa mpira wana mambo yao na ndio tunakwenda nayo.
Lakini kipindi kama hicho waga unakuwa na subra au inakuwaje?
Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ujiulize na ujijibu wewe mwenyewe.
Kivipi sasa?
Sasa unauliza nina subira vipi na unaniona mimi mwenyekiti wa Simba? Asanteni sana.